Hali ya maisha kwa kweli sio nzuri, ni ngumu. Wastani ukiangalia, kwa mfano kama mzee yeye ni mlinzi, lakini pia mama kutokana na hali alionayo pia ni mgonjwa, ambapo sasa ningetegemea kwamba na yeye kidogo ndo angeweza kanisaidia kwa namna moja ama nyingine katika hali ya kuweza kujikimu kimahitaji. Lakini
Mtazamaji wa Wajina TV, jina langu mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Always na appreciate kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia na kugonga alama ya kengele ili kusudi uwe wa kwanza kupata notification pindi tu tunapokuwa tumepandisha story zetu. Behind the camera nipo na Cax Forili, na leo tumepata wasaa wa kumtembelea mtu mmoja hapa. Mambo vipi?
Safi safi, nzuri nzuri.
Habari yako? Kwanza kwa mtu ambaye hakufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Buga Omari Ismail.
Okay. Wewe ni mkazi wa Kasulu?
Yeah. Mimi ni kijana ambaye nilizaliwa nikiwa na ulemavu wa mikono yote miwili. Ambapo wakati nimezaliwa, kwa wazazi jinsi walivyonieleza kwamba wakati watoto wengine ambapo wao wanazaliwa baadaye wanafikia hatua ya kutambaa mpaka wanakuja kusimama na kuanza kutembea. Mimi sikuweza kupitia hatua moja ambayo ni hatua ya kutambaa. Maana mimi nilisimama moja kwa moja na kuanza kutembea. Kwa hiyo kwenye hatua kama hiyo ya kutambaa sikuweza kupitia. Lakini baadaye baada ya kufikisha umri wa miaka 7, umri ambao nilipaswa nianze na mimi shule kama watu wengine, niliweza kupelekwa shule moja hapa jirani nyumbani hapa naita Mwenge, shule ya msingi Mwenge, ambapo nienda shule ya msingi pale Mwenge nikiwa na mzazi wangu ambaye ni mzazi wa kiume. Tukaenda pale kuulizia utaratibu unakuaje. Baada ya kwenda kuulizia, tulivyoenda kuulizia shule ya msingi Mwenge, basi nikawa nimeambiwa kwamba nafasi haipo, kwa maana kwamba kutokana na hali ya ulemavu nilionayo siwezi nikasomea shule ile pale. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeshikana na mzazi wangu, tukaona kwamba sasa ni namna gani sasa naweza nikasoma tena. Kwa hiyo tukawa tumeenda ofisi ambayo inahusika na elimu, ambayo ni ofisi ya afisa elimu, ambayo ni ofisi ya afisa elimu. Basi tulivyoenda kule kwenye ofisi ya afisa elimu pale, tukawa tumezungumza naye pale, akasema kwamba mbona shule zipo, lakini kikubwa unataka muone afisa elimu elimu maalum. Basi kwa bahati nzuri nikabahatika nikaonana na afisa elimu elimu maalum ambaye anahusika na watu wenye ulemavu. Basi tukawa tumefanikiwa, akasema kwamba shule sasa huyu itabidi kesho ufanye maandalizi umpeleke shule ya msingi Kabanga, ambapo pale nilisoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka kufikia mpaka la saba nikawa nimehitimu pale.
Kabanga mazoezi.
Ambapo kwa kweli nilivyokuwa nikisomea pale wastani wangu ulikuwa sio mbaya, nilikuwa nafanya vizuri. Lakini baada ya hapo nikawa nimehitimu, nimemaliza darasa la saba, Mungu Asmani, nikawa nimefanikiwa tena, nikasonga mbele, nikawa nimeenda shule moja iko Dar es Salaam ambao wanasema Pugu Secondary School. Basi nikawa nimefanikiwa kuingia Pugu Secondary School, ambapo pale nilianza kidato cha kwanza. Kasoma pale mwaka wa kwanza hapo, nikawa nimeenda pia nikawa nimehitimu mwaka wa kwanza, nikaingia mwaka wa pili. Mwaka wa pili pia nikawa nimefanikiwa. Sasa ndani ya kuwepo pale kidogo gharama ambapo ilikuwa uwezo wa kulipia pale shuleni ukawa unaanza kidogo kusuasua kutokana na hali ya kipato nyumbani, hali kuwa tete kama unavyoiona mpaka hapa nilipo hivi. Sasa ikabidi niombe uhamisho kutokea kule kwa sababu kulikuwa kuna gharama ambapo nilikuwa kila likizo, kwa mfano ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12 nitakiwa niwe nakuja nyumbani kwa sababu siwezi nikabaki shuleni peke yangu. Kwa hiyo nikawa ikifika mwezi wa 6 nakuja nyumbani, ikifika mwezi wa 12 nakuja nyumbani. Kwa hiyo gharama sasa ikaonekana kwamba inakuwa kubwa, afu bado kuna michango ambayo inatakiwa ilipiwe pale shuleni. Na hali ya kipato ya nyumbani ukiangalia ndio hali hivyo ni tete. Kwa hiyo ikabidi niombe uhamisho kule. Nikawa nimeomba uhamisho, nikawa nimehamishiwa shule moja ambayo ilikuwa ipo hapa nyumbani inaitwa Kinkati Secondary School. Kwa hiyo pale nikawa nimehamia hapa Kinkati Secondary School, nikawa nimesoma kidato cha 3 na cha 4.
Kasulu hiyo.
Kasulu hii, ambapo kwa baadaye nilifanikiwa nikawa nimehitimu pale Na kupata wastani ambao ulikuwa wa 4.28 ambao ulikuwa ni wastani wa mwisho. Unaona? Basi baada ya kuhitimu hapo nikawa nimerudi sasa mtaani kama hivi. Nikakaa mtaani karibia kama miaka miwili sasa. Sina chochote kile ninachojishughulisha nacho. Unaona, niko tu wa nyumbani. Unaona, sikufanikiwa kwa sababu hali ya kipato tena ukiangalia kama hivyo ambapo ningeweza labda kusema kwamba hali ingekuwa iko vizuri, labda ningefanya kama kulipiti. Unaona, mtihani, lakini ikawa hali ndo kama hivyo, ikawa tete. Baadaye basi nimekaa nyumbani hapa. Basi Mungu si Athumani, katokea shirika moja hivi walikuwa wanaita DRST huko. Basi wakasema wao wanafanya shughuli za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikasema sasa nyie mnafanyaje hizo shughuli? Wakaniambia hapa tunapata dokumenti zao kamili, lakini tunapata kufahamu mahitaji yao wao kama wao.
Okay. Wakati huo na maana nyumbani ulikuwa unaishi na mama yako.
Nyumbani nilikuwa naishi na mama hapa na mzee.
Lakini mama yako mzee bado yupo?
Mzee bado yupo.
Na mama yako yupo?
Na mama yupo.
Mama yako anafanya shughuli gani?
Mama kipindi cha nyuma wakati huo alikuwa anafanya shughuli za kilimo. Na baadaye kwa badali itokea hitilafu tuseme ya mwili ambapo alipata ugonjwa ambao ni madonda ya tumbo. Basi baada ya kupata tatizo lile la madonda ya tumbo hakuweza tena kuendelea na kazi kama za kilimo. Unaona? Kwa hiyo akawa ni mtu tu wa kukaa nyumbani mpaka wa leo hivi unavyomuona yuko nyumbani hapa.
Kwa hiyo wewe ndio unaitafuta hela ya kula ama ni baba?
Hapa naye tafuta ni mzee. Unaona, lakini hata mimi wakati mwingine nikipata kidogo kinachokuwa kimepatikana naweza nikagharamikia hapa nikanunua chakula angalau tunakula siku zinaenda.
Kwa hali ulionayo unadhani huwa unaingiza kipato kwa kufanya shughuli ya namna gani?
Shughuli ambayo nilikuwa hapa naifanya labda mimi kwa mimi ni shughuli ambazo kuna wakati mwingine nahusishwa kwenye mashirika mbalimbali, labda kwa mfano watu wa ERC na kidogo serikali kama serikali, kuna wakati wananiita kwamba natakiwa uhudhurie baadhi ya semina ukiwa kama mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo nikienda kule kuhudhuria, kuna wakati mwingine nawezeshwa ile posho. Kwa hiyo zile posho ambazo zinazowezeshwa kidogo kidogo kile ninachopata, angalau nakuja nakumbuka nyumbani kwamba kuna mahitaji ya nyumbani yanatakiwa yapatikane ili angalau tuweze kupata kitu.
Lakini kiukweli hauwezi kufanya shughuli nyingine tofauti na kusaidiwa.
Kiukweli kufanya shughuli ninaweza nikafanya, lakini kutokana na hali ya kutokuwa na kipato au mtaji, kwa hiyo inanipelekea kukosa shughuli ya kufanya.
Shughuli gani ambayo ukipata mtaji ungependa uifanye?
Shughuli ambayo ningependa kuifanya, mimi ningependa kufanya shughuli ya ufugaji wa kuku. Kwa sababu ninaamini kwamba kutokana na kwa baada ya kukaa mtaani baadaye, lakini maafisa ustawi kidogo nijaribu kuulizia ulizia angalau ikapatikana nafasi nikaweza kwenda chuo kimoja hivi kiko tena Dar es Salaam huko, nikasomea mambo ya fani. Kwa hiyo nilivyosomea mambo ya fani kidogo kilimo na ufugaji, niona kama ufugaji kwa upande wangu ni kitu kizuri sana ambacho wakati mwingine naweza nikakitumia ambacho hakihitaji kutumia nguvu nyingi sana.
Unahitaji kama kiasi gani ili ufanye ufugaji?
Ufugaji kiasi ambacho nilikuwa mimi nahitaji kuwezeshwa ama kusapotiwa ni kiasi kama cha shilingi 500,000. Kwa sababu naamini kutokana na mtaji huo ninaweza, kwa sababu issue kubwa ya ufugaji ni upande wa chakula lakini na dawa ambapo ni tiba. Kwa hivyo vitu ndio asilimia kubwa vinaweza vikawa vina gharama kubwa, lakini upande ule mwingine labda ni uandaaji wa banda.
Kiasi cha shilingi 500,000 umewahi kukimiliki katika maisha yako?
Kukimiliki mimi sija kufikia hatua hiyo, sijawahi kufikia ya kumiliki kiasi hicho hapo.
Mashirika ambayo mnafanya nayo kazi, umesema huwa wanawalipa kidogo, najali familia na nini. Hapajawahi kutokea fursa za aina yoyote ambazo pengine ni sehemu ya kuwasaidia ninyi, kama fursa za kazi ama ajira?
Wao kama wao mashirika hayo tuseme kwa namna moja ama nyingine, kama shirika la DRS nimewahi kufanya kazi kama mtu wa kujitolea pale, ambapo nilikuwa kama ndani ya staff wengine, lakini lile shirika mwisho wa siku tulikuwa tunafanya watu kazi kwa kujitolea kwa moyo mmoja, kuwajali kama wenzetu.
Lakini wao walivyofikia hatua tulikuwa hatupate hata kile kiasi tuseme kwamba labda asubuhi tunaweza tukapata chai ama tukapata kahela ka sabuni angalau tukaweza kujikimu. Ilikuwa hicho kitu hakipo, lakini mwisho wa siku tulivyogundua kwamba lile shirika lilikuwa likipata kuwezeshwa na mashirika mengine, lakini linapowezeshwa pale pesa ile inaingia kimya kimya, walioko juu ambao ni viongozi wanaishia kufanya mambo yao wanayojua wenyewe, ambayo mimi siwezi nikayaongelea sana.
Labda wewe umesema ulisoma na ulienda chuo, si ndio?
Nienda chuo.
Yaani una vyeti ama upatikanaji wa vyeti umeupangaje?
Kulikuwa kuna gharama zinazodaiwa wakati huo nilikuwa sijamalizia gharama pia ya pale chuoni. Nilienda ofisi moja ambayo iko Dodoma, ofisi ya waziri mkuu ambayo ni sera, kazi, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilipofika pale kwenye ile ofisi niliweza kuwaelezea swala zima kwamba mpaka mimi kufika hapa nimekuja nina shida gani. Nikamwambia kwamba mimi nilihitaji kupata cheti, lakini kutokana na nadaiwa kule kiasi fulani, wale watu nilifika kule kuomba cheti lakini hawakuweza kunipatia kile cheti. Wakasema hivyo mpaka ulipie ile gharama inayohitajika.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Nilivyoenda pale niliwaambia gharama ilikuwa shilingi 90,000, ambapo ndio nilikuwa ambao sijamalizia, lakini nilipofikia pale nikawaeleza. Nilivyoeleza akaniambia kwamba hebu nenda ukakae pale nje kidogo tusubirie tujadili huku. Wakajadili wao baada ya wao kujadiliana sasa pale nikawa nimeitwa tena ofisini. Nilivyoitwa ofisini mle nikawa wameniambia kwamba sasa hapa tumejadili sisi kama sisi, lakini baada ya kujadili kama sisi kama sisi tukaona sasa si vizuri tuweze kuwasiliana nao watu wa chuo kule ambaye ni mkuu wa chuo, ili tuone namna gani wewe unaweza ukapata cheti na kuliko kuendelea kuhangaika unapoteza nauli zako labda kutokea kule chuoni kule huko Dar es Salaam au kutokea Kigoma mpaka umekuja kufika Dar es Salaam, umekuja tena mpaka hapa Dodoma, unaona, ili tuweze kupunguza gharama zote hizo uweze ukarudi nyumbani na kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo nikawa pale wamepigia mkuu wa chuo akaniambia kwamba kesho sasa unabidi uende wapi? Kule Dar es Salaam, urudi Dar es Salaam uweze kupata cheti chako sasa, kwa sababu tulishawaeleza ukifika tu pale utapatiwa hicho cheti chako. Kwa hiyo mimi nikawa nimefanya mchakato sasa, nikawa nimeongea na askari ambao walikuwa stendi moja hivi ya pale Dodoma ambayo iko jirani na usawa tuseme soko kuu linalojengwa pale Dodoma ambalo lina Job Ndugai wanaita. Basi mimi nikaenda pale kwenye stendi nikaongea na askari wale, nikamwambia waone namna gani ya kuweza kunisaidia niweze kurejea Dar es Salaam niweze kupata kile cheti. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa, askari wakaniambia pale, nikafika Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo nilipofika kule Dar es Salaam nikaenda kule chuoni nikaweza kukabidhiwa kile cheti changu. Baada ya kukabidhiwa nikawa
Ambacho mpaka leo bado hujapata kazi.
ambacho mpaka saizi sasa hapa nilipo sijapata.
Unataka ufugaji ili utumie nafasi ya cheti chako.
Ndiyo, kwa sababu ni fani ambayo nimeisomea, angalau nina ujuzi nayo.
Kuna Watanzania ambao wangetamani kukuchangia kitu chochote ambacho wamejaliwa, kwa sababu binadamu pia tumetofautiana. Kuna wewe mtazamaji ambaye umejaliwa mikono na miguu tofauti na mwenzetu hapa, pengine ungependa kumchangia chochote kile. Namba yako ya simu
Namba yangu ya simu ni 0747 10 13 64.
ya M-Pesa hiyo.
Hiyo M-Pesa kabisa. Lakini pia namba labda nyingine ambayo ningeweza kuitumia ni ya Tigo, lakini ambayo kidogo nimeisahau, kwa hiyo angalau hiyo hapo ndio kidogo naweza nikakumbuka.
Umemsikiliza mwanzo mpaka mwisho huyu rafiki yetu na ndugu yetu ambaye anapatikana wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambapo Wajina TV tumeona tukuletee full exclusive ya maisha yake jinsi anavyoishi. Anaonekana ni mtu ambaye ana mahitaji na anatamani sana kupata support yako, wewe mtazamaji wa Wajina Online TV. Tunatambua kwamba kwa namna moja ama nyingine pengine Mungu amekujalia chochote ambacho ungependa kumsaidia. Binadamu tunaishi katika mazingira tofauti tofauti na ugumu wa maisha umetofautiana. Unaweza ukatoa na Mungu atakubariki kwa sababu itakuwa ni sadaka. Una neno gani lingine la mwisho la kuambia Watanzania?
Mimi nakuambia Watanzania, mimi kikubwa nitashukuru sana endapo kama nitakuwa pia nimepata msaada kutoka kwao, lakini kikubwa zaidi Mungu ndio anayejua. Siwezi mimi nikawalipa chochote, ila Mungu mwenyewe anajua jinsi gani atakavyoweza kuwalipa. Lakini pia hata kama mashirika ama serikali kwa ujumla, pia na wao tunaweza kaweka mkono wao, maana tunatambua ni ndani ya jamii pia na wao ni walengwa. Kwa hiyo na wao kwa namna moja ama nyingine wanaweza pia wakaweza kunisaidia pia.
Okay.
Yeah.
Majina na itakuja jina gani M-Pesa?
Jina kwa M-Pesa litakalokuja ni Buga Omari Ismaili.
Basi huyu ni Buga ambaye ni mlemavu wa mikono na alizaliwa hivi unavyomuona, na amesema kuna baadhi ya hatua ambazo hakuweza kuzipitia katika ukuaji ikiwa ni pamoja na kutambaa, si ndio? Anahitaji mchango na support kwako. Behind the camera nipo naye Cax Forili. Tungependa pia kufahamu kwamba unatutazama ukiwa wapi, pengine uko America, uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, uko South Africa. Drop comment yako, tutaisoma vizuri na pia tunatamani kupata ushauri, yes, na maoni tofauti. We out.